Alright, na Coleman Studio unaweza ukamwita Forest of the Movie, utampata ndani ya Njoro sokoni Zibaba, utampata vyema pia zile pande za Motherland. Huyu hapa ni msambazaji na muuzaji wa movie na zote ni kwa bei ya jumla na rejareja, wanamwita Coleman Studio baba, au sio? Kwa huduma safi na za kisasa kama MTDVD kwa bei nafuu utapata, flash disk utazipata pia kwa bei nafuu, memory card OG kwa bei nafuu. Ni ndani ya ofisi za Coleman Studio. Pasina kusahau simu kwa bei poa pia unajipatia glass protector za simu aina zote, charger, USB cable. Wow! Unaona mambo haya. Pasina kusahau basi ndani ya ofisi za mtaalamu utapata VGA cable. Utapata na zile DVI cable ni kwa bei nafuu kabisa. Mouse pamoja na keyboard pia utazipata. Power cable za kompyuta pia zinapatikana zibaba. Yaani ndo nakuambia hivyo, ni ndani ya ofisi za Coleman Studio. Unaweza ukamwita Forest of the Movie ndani ya Motown, ni Moshi Kilimanjaro, au sio? Ndani ya Tanzania. Twende sawa na mtaalam Coleman Studio, Forest of the Movie. Kwanza utampata ndani ya Njoro sokoni. Pasina kusahau pia mtaalamu anapatikana pale pande za Motherland, ni Coleman Studio. Twende naye sawa kabisa ndani ya moto mzito kabisa wanaoita What the Fire, na kuletea nafasi ya 67 akiwa na mdhamini mnono wanamwita mtaalamu mwenyewe Coleman Studio. Twende sawa ze baba ndani ya nyumba. Wow, mambo hayo. Asante. Wow, ndani ya nyumba tena kama kawa kama dawa. Na sauti za uhakika wananiita Topman Selector Singano DJ mtoto Boka. Kumbuka mpenzi mtazamaji ni kupitia namba za simu 0742 398 492, pasina kusahau 0782 80 43 87. Twende sawa na hii hapa wanaita wa at the fire, ukipenda uite Phoenix Nirvana. Sasa ni nafasi ya 67, tunakuja hivi baba, tunakuja hivi na nafasi ya 67. Get ready, kaa tayari wewe, atupoi. Asante. Bwana we, tunatenda pia kuweza kuarifu kwamba huduma zetu za WhatsApp zinapatikana ni kupitia namba za simu hizi hapa 0782 8043 87. Twende sawa, moto unazidi kuwaka namna hii na hatupoi kama nilivyokuambia. Zebaba ndani ya nyumba, much respect kwa wewe ambao unaweza kuifuatilia hii hapa, wakiita wa the fire, ukipenda uite Phoenix Nirvana. Hakuna tabu, sambamba katika ubora na tunazidi kusonga namna hii. Twende sawa baba. Alright, ze baba, hatimaye ni nafasi ya 67 ndani ya moto ambao unauita wa at the fire, ukipenda uite Phoenix Nirvana. Mtaalamu ambaye anamuita Captain Tang alikuwa akitoa maelekezo jinsi gani wataweza kushuka na kuweza kugawanyika katika vikundi vidogo vidogo ambavyo vitawezesha wao kuweza kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Nakumbuka kila kitu kinakuwa kina mipango mahususi ili kuweza kufikia katika lengo ambalo umejiwekea. Hata wewe ambaye unataka kula wali, wali wa nyama mzee, lazima uwe umejipanga kwanza na umeweka mipango ya kuweza kupata nyama, mipango ya kuweza kupata mchele, hatimaye basi ukatengeneza chakula safi ukaenjoy maisha. Muona mambo haya? Kwa hiyo akawa ameweza kuweka mipango na vijana wake namna hii kwamba watapofika upande wa chini watagawanyika, wengine inabidi waakti kama madaktari, sababu mambo yamezidi kuwa magumu na inavyosadikika kwamba njia zimebi blocked, yaani njia nyingi kwa sasa zimeweza kufungwa na wataalamu ambao wanajiita wana PLA. Kumbuka PLA ndio inatoa vijana ambao wanaingiaga wakati mwingine wanajifunza katika mafunzo ya kuweza kuwa makomando ambao wakibi qualified wanaitwa CPLA, yani Chinese People's Liberation Army. Muona mambo haya? Twende sawa mpenzi mtazamaji. Sasa wataalamu wakaambiana kwamba wote ni wamoja, kwa hiyo watafanya ili kwa pamoja. Twende sawa, PLA wame take over. Muona kila sehemu ni PLA. Wazee wa mjini mzee wa kushangaa ndo hawajambo, vijana nao wanashangaa kulikoni, eh? Watu wanashangaa mzee, kulikoni? Haya ni mafunzo mzee, na ni katika yale mazoezi. Kuna sehemu moja wanaitaga KFC. Sasa mimi sijui ndo zile sehemu ambapo watu wanachukuaga vile vyakula vya KFC au sijui ndo zile vyakula vya fasta fasta.
Naona kuna sehemu pia imeandikwa Pizza Hut. Muona mambo. Leo huwezi amini, katika lulinga la mji aliweza kutangaza rasmi kabisa mkubwa wa vyombo vya usalama katika taifa hili la China kwamba raia msiweze kushtuka kwa kile ambacho kinaendelea katika taifa letu. Tuko katika marekebisho ya kuboresha jeshi la wananchi pamoja na vikosi vidogo vidogo vya wanajeshi. Basi mimi kama mkubwa wa nchi au mimi kama rais naweza kuwatangazia kwamba itachukua muda kuweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo raia hawatakiwi waogope kwa kile ambacho kinaendelea. Asante. Kwa hiyo taarifa ziliweza kusikika kote, wana PLA wametake over. Kumbuka PLA nao na mtandao mkubwa, mambo ya GPS ya wapigi chenga kabisa. Makamanda wa PLA wamekutana, hao wote ni makamanda wa PLA, yani People Liberation Army, ni jeshi la wananchi, lakini sio qualified kuweza kuwa jeshi la wananchi wa China. Kwa hiyo linaitwa tu jeshi la wananchi, lakini liko ndani ya China, ina maana kwamba pia linatumikia taifa la watu wa China. Sasa ni katika hali ya kupima vikosi vyao. Je, kikosi cha makomando pamoja na wanaswati na wengine wengi wanafuzu vigezo ambavyo vinahitajika? Sababu ukiitwa komando lazima uweze kutake people, eh? Yani take care of 10 people, lazima uweze kuwa na uwezo wa kumudu watu 10. Huyo ndo komando na kuendelea hapo mbele yake.
一定要想办法。
Sasa wanaweka maximum kama makomando wako 16, ni sawasawa na kikosi cha watu wangapi? Watu 160 na kuendelea. Hata akiwa watu 200 pia inawezekana, kwa kuwa makomando wanaambiwaga kwamba wako the best, kwa kuwa wana mbinu, yani mbinu zao ni, kwa ufupi, mbinu zao ni bora sana. Wanasema advanced one, yani ni zile ambazo ni za kisasa alafu zina ubora wa hali ya juu, ndio maana tunasema advanced one. Haya, tuende sawa mpenzi mtazamaji.
部队
Sasa wazee wamezungumza, lakini wanaonekana kwamba kutokuelewana. Wanasema kwamba wagawanye vikosi sababu wamekaa sehemu moja wengi.
特种部队，
Mnaonaje hilo? Kama tutagawanya vikosi? Kweli vikosi vyao vimegawanyika maeneo kadhaa, lakini mzee anasema kwamba sehemu ambayo ni makao makuu ambayo tunapatikana sisi inabidi tuweke ulinzi wa kutosha. Sasa kuna zile sehemu ambazo watu wanazitaga tano rats, unaweza ukaziita rat tano, ni zile njia za chini kwa chini katika bomba, zinakuwaga ni katika bomba za maji taka, wakati mwingine ni bomba za maji ya kawaida tu, hata ya mvua zikinyesha kubwa. Sasa hizo unaziitaga ventilation, wakati mwingine unaziita tano, au unaweza ukaziita njia za panya, ndio maana wanazitaga wengine rat tano. Muona mambo. Sasa kuna wataalamu huko ambao ni wana CPLA wameingia katika njia za panya, sijui nini ambacho wanahitaji kufanya, ni katika harakati za kutaka kuweza kuchukua kombe kimasomaso kwa nguvu zao zote. Twende sawa baba. Wamevaa miwani maalum ambayo ni kama adubini, unaweza kusema darubini, ambazo zinaweza kuwasaidia kuona upande wa ndani, japokuwa kuna kiza totoro, sehemu chache tu ndo zinatawala mwanga. Kwa hiyo wanasonga upande wa mbele namna hii. Asante, wako katika njia za panya baba. Hehe. Kweli amna amna ndimo mliwamo, mimi ndo nakwambia. Umzani yeye ndiye kumbe sie. Asante. Huyo ni mmoja kati ya wana PLA alidhibitiwa. Asante. Hawa pia ni wana PLA. Oya, nyewe wawili vipi?
你们真行啊！
Wewe unasemaje?
弄下来。
Hawa walikuwa wamesinzia, walikuwa wamewekwa katika njia za tano. Tano rati, zile njia za panya. Oya, hivi unajua mimi ni nani wewe?
行了，
Hebu niangalie kwa makini. Najua hapa kuna kiza, naona kama ni wenzake. Kwa hiyo wakawaacha bado na mausingizi yako ya ajabu. Sasa wataalamu wakazidi kusonga mbele. Asante. Ndio hivyo tena wamewapita, wameweza kuwadhibiti hao wawili. Sasa wataalamu wanasonga mbele mbele yao. Kuna njia za chini chini ambazo zinaweza kuchomoza upande wa mbele ya barabara mbali kabisa, ambapo hautakutana na vikwazo ambavyo unaweza kukutana navyo upande wa juu. Kwa hiyo ndio maana makomando wakaamua kupita chini chini yao. Asante, twende sawa baba. Namna hii mazeni noma. Sasa hata huku ndani ya njia za panya pia kuna geti, ndio utastajabu ya Musa, kwa sababu Firauni ana lake. Mimi ndo nakwambia twende sawa namna hii. Ehe, hapa kuna kikwazo, kuna kufuli, kuna geti ambalo limefungwa barabara. Sasa hiyo kufuli wanaing'oaje hapo wenzidi kusonga mbele? Sababu siku zote Obstacle ndogo ndogo kama hizi, yani vikwazo vidogo vidogo kama hivi lazima ziwepo. Kwa hiyo obstacle is the part of work, eh? Yani vile vikwazo vikwazo ni sehemu ya kazi. Wakachukua koleo mzee, wakakata mzee, hiyo koleo sio ya kitoto mzee. Asante, twende mbele namna hii. Haya, upande wa pili huku baba, wana PLA wako kila sehemu mzee. Sasa wataalamu wale wana CPLA walivaa mavazi ya nyumbani wengine. Kumbuka kwamba waliambiana wagawanyike. Sasa wakina mabinti wale pamoja na wataalamu kadhaa wamevaa nguo za kawaida, hadi mtaalamu Captain Tang wamevaa nguo za kawaida. Lengo lao waweze kupenya wafikie malengo. Haya mafunzo na haya mazoezi ambayo wanayapitia sio ya kitoto. Sasa mambo ni namna hii. Asante. Hawatakiwa wajulikane au watambulike hao ni wakina nani. Twende sawa. Hata wakina mzee Wing nao wamevaa nguo za kawaida. Mabinti ndo siseme wametupia mbaya mbovu. Unaweza kusema wamedamshi, wametokelezea maana yake. Twende sawa baba. Wow. Wana PLA hao hapa mzee wanaangaza macho huku na kule, lakini ni changala macho sababu wamepitwa na watu pasina kuwatambua. Eh? Kumbuka kwamba hamna mtu anakuaga na alama hapo usoni kwamba ukamtambua ni mwanajeshi, huyu ni askari ya kawaida, huyu ni mkora, huyu ni mlinzi korokoroni, yule wa usiku, au huyu hapa ni KK Security au ni SJ au ni nini na nini. Kwa hiyo huwezi ukamtambua mtu usoni kwa uonekano wake tu, huwezi ukamtambua kwamba ni nani. Lakini baadhi ya watu, kuna watu ni wataalamu, akikuangalia tu hivi anakujua ni fulani, eh? Tabia yako iko hivi, au ni watu ambao wamesoma mambo ya psychology, si unajua mambo ya saikolojia eh. Haya, wana PLA bado wame take over mzee, ni vikosi vyao vinarandaranda huku na kule mzee, wameweka beria ya maana hapo upande wa mbele eh? No one should pass there, hamna mtu ambaye anaweza akapita hapa. Kwa hiyo sio kitoto. Twende sawa baba, wana PLA hao hapa. Mabinti nao kumbuka, wamejichanganya, wako area hizi, yaani mitaa hii wako mzee, wametimba na mambo yanaendelea mdogo mdogo, tara bintibu. Haya, makamanda wa PLA hao. Sasa binti akajiria anapiga simu, ameona kama anashtukiziwa. Oya, simama, shida ni nini?
这话是假的吧？
Nataka kutambua wewe ni nani, ili iweje? Aambie ni amri, nataka kutambua ni nani. Naomba ID, identity, yani kitambulisho.
你是野战军的吧？
Nimesema nataka kitambulisho chako. Wewe ni nani?
不是你到底要干嘛？
Kitambulisho cha nini? Mimi ni modo. Hamna cha modo, modo pia na kitambulisho.
还白军呢？
Kwa hiyo unataka nini?
不太闲。
Aambia nataka kitambulisho chako. Fanya haraka. Binti Somiang akawa amejiandaa eh. Sababu hapa bila kujiandaa wakiwaiwa mzee imekula kwao. Asante. Ehe, namna hiyo. Asante. Woo! Kimenuka. Wewe mabinti haraka haraka wakakimbia mzee, sababu amesanukiwa. Asante. Wow, mambo hayo. Sasa wamekimbia kwa ngoko mzee. Kuna mtu mmoja kwa kwenye gari anashusha kioo na watazama. Simama! Simama, nitakupiga risasi. Simama! Sasa risasi yenyewe kwani inaua? Hii ni zile za mafunzo mzee. Twende sawa. Kwa hiyo mzee akawa amewasaidia sababu ni raia wa kawaida. Kaambia mbona mnakimbizwa hivyo? Kaambia endesha gari wewe haraka.
开车
Ha? Sawa. Haina tabu lakini sio mbaya. Nilikuwa nataka kujua kwa nini unakimbizwa. Kwambia uone kwamba wale ni wanajeshi wataka kunikamata. Wanakukamatia nini? Umeiba?
兵人吗？
Eh? Niambie sio kwa ni mkora, nimepakiza mkora kwenye gari langu. Kaambia hamna cha mkora wala mkorora. Sawa, endesha wewe. Haya, gari ya maana mzee kimetulia kipira cha maana. Haya.
凭什么你坐前面，我坐后备箱？
Huyo amekuwa mwoga mno hadi amelala kwenye siti. Hataki kuonekana.
关你什么事儿？
Nini tena hiyo? Haya, mzee akaona ina tabu, sababu ni katika hali ya kusaidia na mambo ameshasikia katika serikali. Kwa hiyo anaona anaishi yeye kwamba anaweza kawa ni wale watu ambao wako katika yale maandalizi ya kuweza kulikamilisha jeshi, Kuwa na uwezo bora zaidi katika mchuano ule na mtanangi wa maana. Haya,
家不是我家。
好，好，好，我家，我家。
binti anasema nimekuambia endesha gari. Mtaalamu akamwambia sawa, kabidi aongeze spidi mzee. Alikuwa anatembelea 30 mzee, akaanza kutembelea 60, kapira kakachomoka vizuri zaidi. Haya, sasa huku upande wa pili huku wataalamu wanaonekana. Hawa ni wataalamu wamevaa nguo za SWAT eh? Huyu ni yule mwamba ambaye ni mwana SWAT. Sasa akafika katika ofisi yake, anashangaa kukuta mtu, bidi amweke chini ya ulinzi. We ni nani? Eh? Turn around, geuka wewe. Geuka nimesema nitakushoot. I will shoot you if you don't turn around. Nitakupiga risasi kama utageuka wewe. Geuka haraka. Sasa mtaalamu akageuka, nani huyu? Si mwingine ni Captain Tang. Ha? Sasa mtaalamu akamkumbuka. Eh? Unanimanya? Unanijua? Umenidere mtu wangu? Si umenisoma au sio? Kwa hiyo
我
si unanitambua mimi? Eh? Wa, unanitambua mimi si ndio?
司令部
Tulikutana katika Five Star Hotel katika mambo ya kazi.
从来都
Kaambia I remember you well, na kukumbuka vyema sana mtu wangu.
他们
Hem, niambie what can I help you? Nikusaidie nini? Kaambia nimekuja hapa nahitaji msaada kutoka kwako. Tuna mission moja tafu na nyie pia mnahitajika mtusaidie. Kwa hiyo nikusaidie nini hasa? Nini ambacho nakihitaji wewe?
告诉他们说，
Ingependeza kama ungenipatia vijana wakanipatia na mavazi ambayo mnatumia nyie pia niweze kuyatumia katika kazi yangu. Jamaa alicheka kisha akamkumbatia. Amefurahishwa sana.
该我们动手。
Akaambia kama ni hivyo usijali, ondoa shaka. Mimi moyo wangu mkunjufu, kwanza tuweze kujenga umoja. Kwa hiyo mtaalamu akamwambia umoja wangu ni wa ngumi nako. Unagonga tano namna hii. Hizi za kiume bana. Shikana shikana mikono hapa mzee. Hamna utakatifu, wengine wanajikuna sana. Haya, twende sawa.
我去，你家简直了！
Sasa mabinti, binti huyu hapa ambaye anamuita Konsha. Wako huku mabinti takribani sita sijui saba nane hivi wako huku pamoja. Sasa wamekutana pamoja tena, muda huu wanapata mapochopocho, mavitu matamu matamu. Si unajua tena wanasema kwamba haya mapeasi haya sijui mahepo yanapunguza uzito eh? Kwa hiyo nakufanya una lose weight. Kama unapungua uzito, basi unaelekea kuwa bomba, sababu uzito nao unaleta uzembe eh? Na uzembe ni uzee, au sio? Mzee ni mtu wa heshima, ila uzee wa uzembe ni ujinga. Twende sawa.
来，谁吃香蕉？
哎，你们俩可够甜蜜的，随时受不了了，腻死了。
Haya, mtaalamu naye anafanya mapochopocho yake, ni mtaalamu wa kuweza kutengeneza mavitu kama haya. Mtaalamu ambaye anamuita Lai eh, binti anashangaa, kumbe mtaalamu yuko vizuri kwenye mapishi eh? Eh, ndio hivyo wanaume tunajua kupika mzee, tukiamua watu tunakupikia msosi unatoka bomba. Mimi si ndo nakwambia tuko vizuri sana katika mambo ya madikodiko sisi, hatubahatishi. Ndio maana mwanaume ukiamua kuishi geto mzee, huwezi ukateseka kula kula ovyo kwa mama ntilie. Sometime watu wanakuja wanapika vyakula vina mafuta mengi. Mzee, unajiongeza unaingia magetoni hii, unatengeneza mavitu kama unakula maspice nini, mavitu mafudi mafudi yale yenye ya afya sijui nini. Mzee, napendeza sio mbaya.
赶紧捡起来。
Sasa mtaalamu, kumbuka Lai pamoja na binti sasa hivi ni wapenzi. Kwa hiyo binti anataka hata kubembelezwa bembelezwa.
丸子，
Anaambia mbona uko ashi sana, yani umekuwa ni mtu ambaye yani kama vile unachoma choma.
嗯，
Eh?
你看着我干什
Nachomaje yani sijakuelewa. Ah!
么？说第二次啊！
Unajua wakati nafanya kazi au naandaa chakula natakiwa niwe serious. Kwa hiyo mtaalamu hataki mambo mengi, ila binti anataka mambo mengi na mwana. Eh? Sasa anaambia mbona kama umenuna? Naona unanyosha nyosha vidole, tatizo ni nini? Eh? Binti anatengua vidole mzee vinalia kaka kaka. Anambia vipi unataka kunipa ngumi nini? Eh? Sasa binti bado ametulia. Tawa anaendelea kutengeneza tengeneza, mzee anakata hayo matango ya huko kwao, mzee ni marefu afu membamba. Sasa sijui ni matango pori.
饭
Haya, twende sawa.
捡黄瓜呀你！
哦，
Kwa hiyo mtaalamu akamwambia usiogope, mimi mwamba madikodiko mbona sibahatishi. Yaani mimi napika dunia ya saba, mimi nakwambia.
Naweza nikakupikia wali hapo ukakimbia. Ha! Ni katika kujisifia katika yale mambo ambayo anayajua yeye vyema. Sawa? Tunakuja upande wa pili huku. Sasa huyu ni mama yake na binti ambaye anamuita Yoshoshiang. Ameweza kufika nyumbani. Huyu ndo dereva wake na huyu ambaye anaongozana naye ni sekretari wake. Ina maana kwamba huyu sekretari na mama wanakuwa pamoja sana. Sasa Yoshoshiang yuko na mabesti zake nyumbani. Wanazidi kuongea ongea ya kwao ambao wanayatambua, lakini kumbuka wako katika mission. Mission inawapasa kushirikiana pamoja. Na kuikamilisha mission ni wao kuweza kufanya kazi pamoja, yani kuweza kuwork together as a team, waweze kushirikiana kama timu moja. Haya, sio mbaya, walikuwa na utani wa hapa na pale. Mara mama anaingia anasema, nini?
回来拿东西。
Mama, ni marafiki zangu wamenitembelea. Tuna mission maalum. Sawa. Hi. Hi hi. Okay, sio mbaya. Mama akamwambia karibuni sana mabinti.
还没吃饭吧？
Na hapa ni nyumbani, mjisikie mko nyumbani.
我来打。
Haya, basi wageni waandaliwe hata chochote. Kaambia usiogope, kuna mtaalamu atutengenezea mavitu. Kwa hiyo kuna mtaalamu anatengeneza mavitu. Sawa. Sasa mama, sekretari anashangaa sema mbona kuna silaha hapa na uniform kulikoni? Silaha na uniform hapa mzee. What is it? What is going on?
没有休假，
Mama usiogope. Tatizo ni kwamba tuko katika mission ambayo ni mission ya mazoezi.
对啊，
Sasa sekretari anazishangaa hizo silaha.
我们是来救。
别动！
We! Kumbuka ni makosa sana kugusa nguo za kijeshi, wewe sio mwanajeshi au silaha za kijeshi. Sasa nilikuwa nataka niangalie. Nimekuambia acha. Pumbavu nini? Oh, basi sawa. Sawa. Pumbavu wewe.
你动人家枪干嘛？
Hii nini mnataka kufanya?
错了啊，我从小就
Sasa mimi nimeshangaa sana kuweza kuona silaha. Unajua nasikia kuna bunduki, sijui hata bunduki ikoje. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka hata niguse niweze kujionea. Akaambia usiogope, utakuja kujionea siku nyingine, lakini kwa leo watu tuko katika mambo ya kazi na ni ujinga kuweza kusubutu kuisogelea silaha za wanajeshi aliyekuwa sio mwanajeshi, utaumia. Kwa hiyo wakati mwingine kuwa makini. Binti ambaye anaitwa Uzaa yuko serious na kazi, hataki mambo ya mchezo mchezo. Unajua siku zote ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa hataki kucheka na nyani sababu unaweza ukacheka na mtu ukamwona ni mwema, kumbe ni adui ambaye amepanga kuweza kukuzuru kwa upande wa nyuma au kwa upande wa pazia. Tuende sawa namna hii.
渗透式进入东海市，反攻占领军的。
Haya. Lakini mama yake na Shoshiang aliambiwa na binti yake kwamba mama usiogope. Hii hapa haitachukua muda, tutaondoka tu. Saa yoyote, at any time tutaondoka. Kwa hiyo nitapoondoka wakati wote, hata kama sijakuaga usishtuke. Haya. Sasa sekretari naye akaruhusiwa, kama vipi anataka kugusagusa hizo silaha aziangalie tu, lakini sio kwa kuzishika. Haya, sio mbaya. Mama akaambia naye kapumzike bana, hamna tatizo, si tunajimudu tu, mambo yanaenda vizuri. Haya, hii nafasi nzuri mpenzi mtazamaji, nafasi ya 67 niko na Coleman Studio Forest of the Movie. Basi wakamwaga mama. Sasa Yoshoshiang amebaki na marafiki zake, maneno ya kwao wanaendelea nayo. We lete hiyo.
领导，
Ah, mimi sikupi. Haya, sasa sijui ni lollipop wanang'ang'ania, wanagombania lollipop. Haya, sekretari wa mama anasema kwamba amefurahishwa sana kuweza kuona silaha hapa nyumbani, na pia amevutiwa sana na kuweza kuziona silaha, sababu anasikiaga kuna bunduki, sijui kuna nini. Ni kama mtu ambaye ametoka mbali huko, ambaye afahamu mambo mengi, ukamleta mjini, basi atashangaa, anaweza akaona magari huko mjini akakwambia hey, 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 angalia tutagongwa. Ikawa ni tatizo mzee, ni kisangasanga ukitembea na mtu ambaye analeta ushamba mwingi, aise, unaweza ukachoka. Okay, nafasi ya 67 tunazidi kusonga mbele. Alright, ize baba, mimi sina la ziada, ni nafasi nzuri kabisa hii hapa, nafasi ya 67 ndani ya moto ambao unauita wa at the fire, ukipenda basi uite Phoenix Nirvana. Hii nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 67 mpenzi mtazamaji. Na mimi sina la ziada, unaniita Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka. Kumbuka moto ambao unaitwa Midnight Texas nao unatoka wiki hii, basi usiukose, ni kuanzia 1 mpaka 10 na sababu season 2 nayo ishatoka vipande vya kutosha. Hivyo basi nitajitahidi ala kuli hali kadri ya uwezo wangu niweze kutoa vipande vingi vingi kama vitatu vinne hivi kama itawezekana, kutokana na Hali halisi ya mambo jinsi yalivyo. Kwa hapo sina la ziada. Namba zangu za WhatsApp ni zile zile 0782 804387. Nitumie message kupitia njia ya WhatsApp, nikutumie linki, usome sharti na vigezo la grupu kuweza kujiunga ni bure. Kisha baada ya hapo utakuwa unalipia huduma ya linki kwa vipande kadhaa ambavyo tumeviweka, basi utakuwa unalipia kila ambapo linki inaingia katika simu yako, katika meseji yako, basi unaweza ukalipia kupitia grupu letu la kijanja. Ni support yenu mimi ndo nahitaji kutoka kwenu tuweze kwenda sawa. Na sajali itachukua muda gani, ila cha msingi much respect kwa wale ambao wameshaweza kujiunga. Tunazidi kuongezeka katika grupu na mambo yatakuwa mazuri hivi punde. Basi mimi sina la ziada, niseme bye bye, tukutane nafasi ya 68 ndani ya moto wa paa, wala wita War at the Fire, ukipenda wite Phoenix Nirvana. Si mchezo, si mchuzi na wala si kichizi. Twende sawa baba.
披上一身戎装，告别绿花红，涂上一脸的绿色，踏上一路长路，在四的柔弱，坚持必胜与光荣，五月的浪漫，让青春学五月动。
你是个当你的梦是身穿迷彩的军靴，我也漂亮，不过军营和我想的不怎么一样。我和我的唱一笑，哭了泪人独笑，笑中无人担当。
不畏惧山巅